Jirani, jirani. Wema, mambo yanaenda.
Safi.
Naona unaangalia angalia vitu, mimea. Mimea kama imekaa sawa au vipi?
Au nimekaa juu.
Eh?
Utaniangalia hivi. Niambie jirani yangu.
Mbona kawaida. Shwari. Nashukuru bwana. Tumeamshwa vizuri, siku imeenda vizuri. Bwana mvua imepiga.
Mvua imenyesha.
Mvua imepiga mpaka nikajiuliza leo huku mjini kuna nini tena tunaleteana zoruba kama hii au kuna safina limejengwa tuambiani?
Hamna, lakini watabiri si wamesema mvua itanyesha kubwa sana.
Kumbe
Watu wa mabondeni waondoke.
eh?
Washatangaza.
Sasa hapa ndo nilipoamini kwamba ulimwengu upo kiganjani na inabidi tukipate.
Umeona?
Kama sisi watu wa mabondeni huku tunajulia wapi hizo habari? Naona mvua imeshamiri sasa. Jirani, mvua kidogo ndo umeamua ati uanze kupanda panda na vitu au?
Sawa tu hapa, naona maji yanabeba mchanga sana hapa.
Kweli. Haya bwana, mimi nilikuwa naingia hivi juu harakati harakati, unajua.
Si unaona kisamvu, je, wewe ule kisamvu?
Na umenikumbusha kwa jana nilokuwa nayo. Kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Saidi yule. Mbele pale yule mama ntilie. Yule peke yake ndo waga akipikaga anaeka na kisamvu. Peke yake.
Kisamvu kitamu.
Wengine wote si washazoea kutuwekea maharage na ile na dagaa
Kisamvu kitamu lakini kipate mpishi.
na kilale.
Ana zipo mbali.
Kisamvu kikilala bwana. Kisamvu eti useme unakitumia hivi hivi eti kisamvu kipolini. Kisamvu kilale wali ulale. Utaniambia utamu wake.
Unaonekana umezoea viporo. Jirani yangu.
Mimi ndo ananiita mpashaji.
Kweli wewe mpashaji.
Ala. Alafu sasa jirani umenikumbusha kitu. Hii leo naona kabisa nisije nikapita hivi kimya kimya.
Sawa.
Na wanakuambia bwana, wanasemaje ile? Kwenye ukweli inabidi tu usemwe. Na mficha malazi kifo umumbua.
Mvua.
Unalia?
Joto.
Miwani kumbe kuna muda zinakuwaga zina nikajua hisia.
Joto. Inasababisha una sweat.
Kumbe pole sana. Sasa mimi nimepiga windo akili yangu. Nimeona jirani wewe ni mtu safi sana. Mtu safi sana. Kwanza ukianzia kitabia kwa hapa tunavyoishi, we peke yako ndo mtu uko humble. Yaani huwezi ukafananisha sijui na jirani yule Samira, huwezi ukafananisha sijui na mama nani huko, watu fulani hivi Waswahili mapepe mapepe. Lakini we mzungu. Umeelewa? Huwezi ukakuta mtu mwenye miwani analeta mapepe hata siku moja. Hata siku moja. Watu wenye miwani nyinyi mnakuwaga watu classic. Eti wewe mkute dada mwenye miwani eti kabisa anakana anacheza vile visingeli vyao vivi wa dada. Wapi? Wapi ulikuta? Nyinyi mnakuwaga mmebarikiwa. Kweli tena mnakuwaga mmebarikiwa, yani Mungu kawachagua nyinyi, kawaleta hapa, kawapa macho manne. Yaani unaona afu unaona tena. Kwa cha muhimu mimi nilichokuwa nataka nikwambie, ukiachana nayo, sijui nikwambie. Yaani kuna kitu kipo hapa jirani, yaani natamani nikwambie lakini naona kama labda nitavuka mipaka, unajua.
Hamna, niambie tu. Niambie tu, hamna shida.
Ego ni ruksa. Hivi una mtoto? Mtoto huyo. Mme? Acha masiara bwana.
Kweli.
Kweli jamani, yani binti ulivyokuwa mstaarabu, ulivyokuwa mpole, mrembo, Unaishi humu peke yako? Kweli? Ni maisha haya. Haki ya Mungu. Wewe labda wewe. Mimi siamini bwana. Siamini kabisa. Yaani kabisa wewe unakaa mwenyewe.
Kweli, nakaa mwenyewe.
Basi ndio hivyo. Na kitu kingine nilikuwa nazungumzia tabia. Kitabia upo vizuri. Na ukiachana na tabia, tukija hata kwenye mambo ya stara, Na upo vizuri. Yaani ni uje kwa muda mrefu na kuangaliaga hivi nguo unavyozivaa, the way unavyopiga pigo zako. Ah, perfect. Yaani ni perfect. Yaani ni mtu ambaye unaweka mavazi afu mavazi yako yanatulia na kuwa yana stara. Yaani kiasi kwamba mavazi ya sijui. Ah, mimi kuna kitu natamani nikwambie wewe jirani, huwezi amini. Kutoka moyoni. Yaani kuna vitu yani bwana, yani mimi siwezagi kukaa na kitu. Yaani nikikaa na kitu kinanifurukuta hivi basi natamani nimwambie mtu, nimwambie mtu. Ndio maana hata nilivyokuona hapa jirani, nikasimama nikasema nikipata chance nimwambie.
Niambie tu jirani, usiogope. Kuwa huru.
Ah, kuna muda unaweza ukasema nini niwe huru alafu kumbe
Hamna, kuwa huru, niambie.
unapokea maoni na ushauri. Haki ya Mungu. Mimi bwana, jicho langu mimi jicho langu since day one navyokuona hapa, mienendo yako umeona bwana, na kuna muda walikuwaga nakuja wale rafiki zako, yani wewe bwana, kweli mwanamke akiwa perfect bwana, yani wewe hadi marafiki unaoongozana nao sio wa ovyo. Mimi si niliona hapa kipindi ile umeenda kitafrija, sijui ilikuwa nini, rafiki zako wote wamekuja safi, wote watu wa kujistiri, wote watu fulani hivi wametulia, wamenyooka hivi, hawana mbambamba. Umeona vile ndio inavyotakiwa. Mwanamke lazima awe na stara, mwanamke ujue kujiheshimu, mwanamke ujitunze. Umeona? Kwa hiyo mimi au mimi nitakwambia tu siku nyingine bwana jirani. Mimi ngoja bwana niende hivi hapo nini
Hamna jirani, niambie tu, niambie.
Ah, si ndo sasa.
Mbona unaogopa? Kwani ni kitu kibaya?
Ah, sio kibaya yani kiukweli yani kutoka moyoni mimi kitu nakwambia kutoka moyoni.
Basi niambie.
The way wewe ulivyo kuanzia juu mpaka chini, kuanzia mavazi yako unayoyavaa, umeona na hiyo miwani jinsi ilivyokaa, yaani una shepu fulani hivi, ukikaa kwenye duka la madawa unapendeza kabisa eh?
Ha! We kaka.
Ah, nisikilize.
Kwa umeniangalia, umeona mimi nafaa kwenye duka la dawa, pharmacy.
Yaani wewe ukikaa kwenye yale maduka ya madawa yale ukatulia hivi, yaani unapendezea kinoma, kwa sababu miwani zako zile unazokuwa unavaa si kama microscope tu. Sasa dokta ana muda kuna hii si lenzi inaona mbali inaona karibu.
Umeona?
Ndio maana nikasema wewe, yaani hata kama una ajira, wewe jaribu siku nenda pharmacy yoyote, muombe mtu kae nje. Kaa hata kwa nje kama hujaitwa dokta.
Si bora hata ungesema engineer kuliko kuniambia kukaa kwenye duka la dawa.
Eh? Engineer nini? Pharmacy, duka la dawa ile.
Kwa hiyo hii miwani ndio inaniponza, naonekana nafaa kukaa kwenye duka la dawa, si ndio?
Ah, sio miwani tu. Yaani ze wewe jinsi unavyojiweka, kuna muda unavaa yale makoti makubwa meupe. Umeona? Yaani wewe dada yangu wewe unafaa kabisa kukaa
We koma. Mimi sio dada yako. Tumezaliwa tumbo moja.
Au ushauri.
Eh?
Mimi ndio hicho nilichotaka kukuambia. Yaani nilikuwa nakuona nikaona kabisa huyu dada umbo lake limekaa kiduka la madawa au grocery.
Muone ovyo.